Linashikilia watuhumiwa wanne: Deogratias Paul Masawe, miaka 40, huyu ni kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu, lakini pia amekamatwa Bakari Idi Bakari, miaka 30, kuli mkazi wa Tegeta kwa Ndevu. Omar Isa Miao, huyu ni mpiga debe wa Tegeta Dawasco. Amekamatwa pia Rashidi Mtonga, huyu ni Miao, miaka 29, kazi yake ni bodaboda. Hawa watu wanne ambao wamekamatwa na wengine ambao bado wanahojiwa kwa kina wameshikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aitwaye Amani Kamguna Simbayao, lakini pia wakawa wamemjeruhi mtumishi mwingine wa mamlaka hayo ya mapato Tanzania aliyefahamika kwa jina la Adriano Frederick. Watuhumiwa hawa ambao bado wanahojiwa kwa kina, wakati wakiwashambulia maafisa hao, waliliharibu pia gari la serikali la Mamlaka ya Mapato Tanzania, gari namba STL 9922 aina ya Toyota Land Cruiser hardtop nyeupe, mali ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukio hili lilitokea tarehe 5 mwezi huu wa Desemba mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku eneo la Tegeta kwa Ndevu, Kinondoni. Tukio hili lilitokea baada ya maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kukamata gari namba T 529 DHZ aina BMW rangi nyeupe ambalo lilidaiwa kuwa na makosa ya kikodi. Wakati wakitekeleza majukumu haya ya kisheria, maafisa hawa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, licha ya kufuata taratibu za kisheria dhidi ya mtuhumiwa, lilitokeza kundi la watu, miongoni mwao wakiwemo ambao nimewataja, na kuanza kuwashambulia kwa mawe, kuliharibu gari la Mamlaka ya Mapato Tanzania la serikali na baadaye kusababisha kifo cha mtumishi huyo wa serikali ambaye nimemtaja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaonya vikali na halitavumilia watu ambao wanataka kujenga tabia ya kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wakitekeleza majukumu yao ya kisheria, licha ya kuwa wanazifuata taratibu za kiutendaji, lakini bado kuna tabia inataka kujengeka ya watu kutaka kuwashambulia watumishi wa serikali kwa sababu mbalimbali ambazo hazikubaliki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua kali za kisheria na za haraka dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwahoji, kuwakamata na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kutenda haki. Nimeweka full stop.
Zamani mimi naomba nianze. Mimi naitwa Goodluck, natoka Eagle Time TV. Tumepata taarifa kamanda, kuna mauaji yametokea ndani ya Temeke. Je, ofisi yako mlipata na taarifa ikoje?
Kuhusiana na nini? Facts zikoje?
Taarifa ambazo sisi tunazipata ni kwamba kuna watu wamechinjana ndani.
Wapi?
Je, eneo la Temeke Kiongani.
Kuchinjana? Nafuatilia, lakini sina taarifa za watu kuchinjana, labda taarifa za watu kufa, mauaji ambazo tunachunguza.
Unaweza kutupa kidogo hizo ripoti?
Tuendelee. Mwingine,
Afande, naitwa Bakari, niko gazeti la Mwananchi. Katika maelezo yako kuhusu tukio la Tegeta umesema kwamba maafisa wa TRA hawakufuata utaratibu katika kutekeleza wajibu wao wa kisheria, lakini tunaposoma sheria pia inataka wakiwa wanatekeleza huo wajibu wawe na polisi katika ukamataji. Je, tungependa kufahamu polisi walikuwepo siku hiyo?
ni sheria ipi inayosema kwamba wakati taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kisheria ya kutekeleza jukumu lao kwamba lazima iwe na polisi? Ni sheria ipi hiyo?
Sheria
Kipengele namba ngapi? Kifungu namba ngapi?
ya kodi, sheria ya kodi.
Kifungu namba ngapi cha sheria ya kodi kwamba akitaka kutekeleza wajibu wake lazima awe na polisi? Sheria namba ngapi? Akitaka kukuhoji wewe kuhusu kodi, unakwepa kodi, unakimbia kodi, kwamba lazima awe na polisi. Sheria namba ngapi? Au utanijibu baadaye. Tuendelee.
Niko hapa,
Tuendelee.
naitwa Raidhani wa Jambo TV. Kamanda, pamoja na mambo mengine, haya yote yanajitokeza
Kwa sababu huyu ni mwananchi anataka kufanya justification za killing, za mauaji, kwamba mauaji yale ni halali. Ndio mtizamo wake.
Sija.
Rejea press yangu. Hatutavumilia ujinga huo na fikra kama zako. Tuendelee.
Pamoja na mambo mengine, lakini haya yote anasema yanajitokeza wakati ambao kimsingi kama kumejengeka hofu kwenye jamii, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine hofu hiyo ndio ambayo inaweza ikatengeneza mazingira magumu kwa vyombo vya serikali na hata jeshi la polisi kutimiza majukumu yake, kwa sababu kutokana na uwepo wa matukio pengine ya watu kupotea na watu wengine kudaiwa kutekwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini jeshi la polisi ndio walinzi wa raia na mali zake. Hamuoni kama inawezekana pamoja na mambo mengine haya uwepo wa matukio ya aina hii ikiwemo na lile la Tegeta ambalo watu wanafika hatua ni kama wanatilia mashaka kutokana na kile matukio ambayo yanaendelea, na kama ndivyo, jeshi la polisi linafanya nini ili pengine hii hofu ambayo watu pengine wanaitengeneza liko nayo iondoke?
Hiyo ni sawa sana kutaka kuhalalisha kutokuwepo kwa mamlaka zingine za kisheria kutekeleza majukumu yake. Mamlaka za misitu zisifanye kazi yake eti tu kwa sababu watu watajenga hofu kwamba shughuli za misitu zifanywe na polisi, au NEMC, shughuli za NEMC zifanywe na polisi, shughuli za TAKUKURU zifanywe na polisi, au shughuli za mamlaka zingine za kisheria zifanywe na polisi. Ndio mtizamo unaotaka kufanya justification. Lazima tujenge tabia za kuheshimu mamlaka zilizowekwa kisheria kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya kisheria, na hatuwezi kwenda na mtizamo huo. Ni sawasawa na mtu ambaye anafanya wizi halafu nasema kwa sababu kuna njaa, sasa afanye nini wakati hakuna chakula? Huwezi kuhalalisha kosa kwa sababu zingine zozote zile ambazo unaweza kuwa na mtizamo ambao ni kinyume na sheria ile ambayo inakataza lile kosa. Ni sawasawa na makosa yale ya kuingia mbugani, offense of strict liability, au makosa yale ya usalama barabarani, offense of vicarious liability, kwamba wewe umeingia kwenye mbuga National Park na unajitetea kwamba sasa mimi ningejuaje tofauti iko wapi kati ya sehemu ambayo ni mbuga na ambayo sio mbuga. Ni jukumu lako kujua kwamba unaenda sasa unasogelea kwenye mbuga, uchukue tahadhari, usijikute unaingia kwenye Kwenye hizi national parks. Vinginevyo tukilegea, kila kitu kitakwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sababu kuna wahuni, makundi machache yanafanya makosa, kwa hiyo kila mtu hataki kukamatwa anapotenda kosa kwa mwavuli kwamba inawezekana anataka kutekwa. Kwa hiyo tutembee na hiyo move. Kwa hiyo wezi wajifanyie wanachofanya, na wakitaka kukamatwa waseme tutaaminije ni polisi. Kwa hiyo wasikamatwe. Tuwezi kwenda na mtazamo huo. Wahuni hawa wanaojifanya mapolisi, wanaojifanya maofisa wa serikali wataendelewa kushughulikiwa vikali kama ambavyo walishughulikiwa siku za nyuma na wakapotea. Lakini pia hatuwezi tukahalalisha sasa watu kaanza kuwashambulia maofisa mbalimbali wa serikali eti tu kwa sababu ya mtizamo ambao unataka kujengeka ukiwa pamoja na huu unaotoka kwa jamaa yangu wa Mwananchi.
Kamanda, naitwa Hussein Amani kutoka Global TV Online. Hali ya usalama nadhani kwa kidogo imekuhusiana sasa na yule mtuhumiwa ambaye alikuwa anafuatiliwa kwenye gari BMW ambaye ambayo imekuwa rasmi katika sasa hivi, lakini pia hatua nyingine tunataka kuona hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam.
Kwanza kuhusu tukio la Tegeta, itoshe tu ninyi waandishi ndugu zangu kuzingatia haya ambayo nimeeleza kwa leo kwa kifupi kuhusiana na swala hili la Tegeta. Yapo masuala mengine ya kiuchunguzi yanaendelea na tutaendelea kuwajulisha kwa awamu kwa kadri tutakavyokuwa tunafikisha mashauri haya kwenye mamlaka zingine za kisheria, ikiwa ni pamoja na ofisi za mashtaka ambao wana mamlaka ya kuchambua ushahidi ambao tunaukusanya, lakini kuona ni namna gani wanaweza wakatengeneza hati za mashtaka kulingana na mahusiano ya kisheria ya ushahidi ambao tutakuwa tumekusanya. Kwa hiyo hili nimeeleza kwa kifupi tu mjue kitu gani kinaendelea na msimamo wa jeshi la polisi kanda maalum dhidi ya watu ambao wanataka kujenga tabia ya kujichukulia sheria mkononi kwa sababu zozote zile, haikubaliki. Ukitaka kupata msukosuko mkubwa ambao unaweza kukugharimu kisheria, jenga fikra na tabia za kujichukulia sheria mkononi. Utaona nini kitakachokufuata, na lazima tutakuingiza kwenye msukosuko wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuona kwamba unafika kwenye mamlaka zingine ambazo ziko kisheria za kutafsiri yale matendo ya ovyo ambayo wewe utakuwa umeyatenda.
Hali ya usalama.
Hali ya usalama kwa ujumla, ukiacha dosari hizi za hapa na pale, ukiangalia Dar es Salaam kwa sensa iliyofanyika hivi karibuni yenye zaidi ya watu wanaokaribia milioni 6, yenye mikoa mitatu ya kipolisi, yenye kata zaidi ya 102. Kwa ujumla hali ya usalama ni nzuri na tunaendelea vizuri kusimamia mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Malengo yetu makubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu na sio kupambana. Na nyewe wote ni mashahidi, sasa hivi hatupigi risasi ovyo ovyo kama zamani. Hatupambani na majambazi sasa hivi kama mlivyokuwa mmezoea kusikia kurushiana risasi. Wakianza kupanga, tunaingia ndani ya vichwa vyao, tunawazuia kabla hawajatembea hata hatua moja. Huo ndio msimamo wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Afande, mimi naomba kuuliza kwamba maafisa wa TRA walikuwa wangapi wakati wanapeleka?
Nadhani tumemaliza. Nadhani tumemaliza. Niwatakie mchana mwema. Asante.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.